Habari yako sister? Waiter.
Habari customer.
Ukiona customer unakuja mbio, si lazima niitane.
God have mercy upon
Pole
Eh?
us.
pole mkubwa, pole mkubwa.
Wewe ukiitwa unakuja haraka.
Nilikuwa busy kidogo lakini sasa nikuulize customer.
Uko busy, wewe ni busy signal.
Hapana, mimi si busy signal, mimi ni waiter. Sasa nikuuliza customer, nikuuzie nini?
Eh. Ebu niletee chips na gunia moja ya waru.
Ati chips na gunia moja waru.
Eh.
Gunia moja waru peleke wapi?
Boss, mimi ni customer, nikioda kitu nafaa ulete immediately, si kuniuliza maswali. Leta chips na gunia moja ya waru.
Customer, chips naweza kuletea lakini sasa gunia moja waru unapeleka wapi?
Boss, unajua si lazima nikule hapa, naweza enda.
Kinuthia.
Lazima nikule hapa, naweza enda.
Kuja huku.
Hai.
Kinuthia nini ba? Eh? Ito pesa nikataza ya kubishana bishana na customer.
Mkubwa, sijabishana. Huu customer amenitisha chips na gunia moja ya waru.
Hai. Hata gunia moja ya waru.
Gunia moja ya waru mpaka nashindwa gunia moja ya waru ni ya nini?
Hai. Gunia moja ya kazi gani?
Sio pia mimi nashindwa mkubwa, sijui.
Hai. Ama labda inaweza kuwa anaitisha hiyo gunia, labda inaweza kuwa anataka hoja asiye kama hizo chipo ni tamu.
Eh. Aha.
Akisikia ni tamu, anunue gunia moja ya waru yenye amekuitisha. Aende akapikage nayo chipo kwake. Unajua huwezi jua.
Mkubwa, uko na idea.
Si ndio?
Uko na idea hapo.
Akili, akili.
Sasa tufanye aje?
Sasa utafanya ameitisha, tupeleke hii kwanza.
Tumpeleke kwanza nini, si ndio?
Tupeleke gunia ya waru kwanza. Hey.
Eh, na mnafanya polepole wewe.
Iko sawa?
Eh. Sasa leta chips, leta chips.
Nipeleke hiyo chipo. Harakisha.
Na uongee na mtu wako wa kazi ama nimvute.
Wacha nimwongeleshe sasa hivi.
Madam iko sawa.
Niko sawa kabisa.
Unajua naweza kuona nilete hii gunia moja waru kama mahari.
Ah, customer. Ndio chips yako.
Leta tomato.
Sawa.
Ama unataka niukate nitumie damu yako kama tomato.
Pole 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 customer.
Pole customer, usikasirike. Shika.
Yote ni yako.
Hata hii ni yako.
Asanti.
Uko sawa?
Asanti.
Enjoy, enjoy.
Hebu niulize tabia na nimesikia na watu wengi sana.
Mrembo, umekuja kwa KF peke yako?
Na niko peke yangu.
Hauna sponsor? Unataka nikusponsor?
Si unisponsor guy.
Nikusponsor? Unataka nini?
Mtaka bajia na chipo.
Bajia na chips. Oh.
Eh.
Hauna sponsor? Naweza kusponsor waiter. Letea mrembo kikombe ya maji.
Kombe ya maji.
Eh, kunywa tu maji mrembo.
Uko na nibaia chipo?
Siku hizi mrembo, acha nikwambie, siku hizi unajitegemea. Mletee kikombe ya maji na serviette.
Serviette zimeisha lakini mrembo. Enjoy maji, enjoy maji, sawa?
Enjoy your water.
Eh.
Ini Nairobi lazima ufanye kazi kwa bidii. Waiter, leta chips zingine.
Eh. Chips zingine.
Eh. Mrembo ongeza maji. Ikuje sasa moto ama ikuje ikiwa baridi.
Niko tu sawa, imenitosha.
Sawa.
Naona chips zimekufurahisha sana leo eh? Endelea, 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 endelea. Madam, maji ni tamu.
Hai sana, niko tu sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Hii, huyu kijana anakaa ako na pesa.
Ako na pesa, amefurahia kabisa unaona?
Hii, na mimi nilikuwa kwambia, unaona kijana?
Eh? Eh.
Unaona vile anakula hizo chipo amefurahia.
Eh.
Eh? Kumaanisha hizo chipo zimembaba. Eh, zimemfurahisha.
Zimemfurahisha kabisa.
Sasa hapa venye kutaenda, unaona gunia moja ya waru imekuitisha hiyo.
Zimemfurahisha sana. Eh.
Hiyo nabeba.
Anabeba.
Hiyo nataka kubeba peke yake na chipo kwake.
Na mdosi unajua akibeba tunafunga kazi saa hizi.
Hai, uko serious?
Si ndio?
Ni hiyo tu baki peke yake kwa store.
Hakuna gunia nyingine kwa store. Hiyo pekee ndio ilikuwa imebaki.
Hey, amenijengea siku.
Mimi nakwambia leo tumebarikiwa.
Eh? Sasa leo najua naona naangalia masaa. Masaa ni mapema.
Mkubwa nakwambia, huyo customer ako sawa.
Furahia.
Ah, amefurahi sana.
Na kama ni mtoko na pesa.
Kijana ako na pesa ni msafi.
Na mimi ni kijana mdogo.
Ai, pesa mingi.
God have mercy upon us.
Boss, mimi nakwambia kuku iko sawa, nyama zimekauka zote, mayai iko sawa, kila kitu iko sawa.
Kaja kulekelea. Na huyo ambaye jana ulimpelekea.
Kila mtu ako sawa.
Lakini wewe Kinuthia isipokuwa ndio kiburi uko nayo wewe.
Eh.
Uko na roho ya kazi wewe.
Mimi napenda kazi yangu sana.
Hizi maganda zikiwa hapa ziko tu sawa.
Boss, boss.
Nini?
Nani alimwambia nini? Achonge viazi?
Kutoka viazi.
Sio.
Toka. Kijana.
Ah, mkubwa hata nimeanza sasa niko ya kwanza.
Ni kazi gani unafanya?
Na kuchongea tu viazi.
Na umepotea kazi.
Eh?
Umepotea kazi.
Eh?
Kubwa, kwani kuna shida ni kuna eh?
Na unapoteza kazi. Eh?
Ndugu yangu, unajua naendanga kwa hoteli naona mtu akikataa kulipa bill anaambiwa achonge waru. Sasa mimi ndugu yangu sikukuanga na pesa, nikaona nikuje kwa hiyo hoteli yako niitishe chips na gunia moja ya waru, ndio nikimaliza nikuchongea tu hizi waru zako ndugu yangu. Sikuwa nataka tusumbuane.
Kijana, uko na shida ya kichwa?
Hapana, niko sawa ndugu yangu.
Eh? Uko na shida ya kichwa? Unakuja kula chips na hata una pesa?
Sina pesa lakini nimetoka nyumbani na nguvu ya kuchonga viazi.
Hata nguvu ya kuchonga viazi.
Kwa hivyo nitakuchongea viazi vizuri.
Yaani kijana umeangalia huku ukaona hakuna mtu anaweza fanya hii kazi umefanya?
Eh?
Eh? Kijana, kichwa chako ni mzuri.
Ni ndugu yangu, pole ndugu yangu.
Wewe nikimalizana na wewe, eh?
Eh?
Nimeona wengi kukuliko, umesikia?
Sina nakuchongea viazi ndugu, ama nikuchongoe?
Nikimalizana na wewe utakipata.
Eh?
Unavya. Unatoa tariba yangu.
Kuna makosa nimefanya ndugu?
Kijana, tumewazoea. Hii ndio kazi mnakuja mnafanya hapa, si ndio?
Hapana ndugu, ni mara yangu ya kwanza.
Mkubwa, shika hii.
Ama sichongi vizuri.
Na unajirika hapa kwa msichana.
Wewe lazima ulipe bill.
Nitachonga gunia mbili.
Ingia kwa store.
Nitachonga gunia tatu basi.
Gunia mbili ni wewe.
Nitachonga gunia nne.
Ingia kwa store.
Kijana anibeba aje huyu?
Nitachonga tano. Sita.
Ah, bro.
Ah, big man.
Ni aje baba? Ni aje?
Za wapi?
Niko poa.
Uko fiti?
Eh.
Hata mimi niko fiti kabisa.
Umetulia tu.
Mimi nimetulia tu hapa tu kama katulituli.
I wonder.
Okay.
Eh, alafu rada gani?
Mazee bro, niko na kashida fulani hapa, sijui kama unaweza nisaidia.
Ah, manzi sikuwa kuja kukopa jo. Sikuwa kama kukopa.
Sikukopa, si mambo na do bro.
Shida gani hiyo ulikuwa unataka nikusaidie?
Afya yangu si mzuri.
Eh.
Mazee, for the past 2 days nimekuwa nikisikia maumivu kwa mwili.
Maumivu kamwili.
Eh.
Unaumwa wapi? Unaumwa wapi specific?
Kifua bro, kifua.
Kifua.
Eh.
Kumbe ndio maana brother unavaanga nguo chafu. Unajua ufuangi.
Ha?
Bro, ufuangi kusema ukweli. Mimi naona enyewe nimeona kifua.
God have mercy upon us.
Juu ukiona nyama msi anashindwa kufua, hizo ni side effects za kuumwa na kifua brother. Ndio maana unaumwa na kifua yako hivi. Enyewe ni mgonjwa. Nikuulize bro, hii kifua yako inakuumia side gani?
Side ya left.
Side ya left?
Eh, hii side huku hivi.
Eh! Karibu na roho. Wa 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 wa. Eh, aki Mungu mbona umemchukua mapema hivi? Mungu mbona umechukua ndugu yangu mapema hivi?
Buda, unamaanisha?
Hey brother, wewe ni kuondokea unaondokea.
Ha?
Wewe ni kuondokea unaondokea. Unajua Brayo alianzanga hivi.
Bro marehemu
Huyu Brayo mwenye alikufa mwenye alianzanga tu hivi bro.
alikuwa na shida kama yangu.
Eh, alikuwa tu na shida kaa yako. Eh, aki Mungu umemchukua mapema na bado ni kijana mdogo hana familia. Eh, ndugu wenyewe pole, wenyewe unaenda. Na brother nikuulize.
Eh.
Ndio nijue kama hii bado ni ile ugonjwa wa Brayo, hii kifua yako kikuuma.
Eh.
Una nini nyingine ina happen? Ai.
Nifanye mazee, nikilala usiku nasikia baridi, alafu nikiamka asubuhi mazee naamka nimesweat sana.
Unamkokea umesweat.
Na sweat vibaya sana asubuhi mazee.
Bro, mbona unalalanga na sweatpant?
Buda, sivagi sweatpant hata wewe unajua. Silalagi na sweatpant.
Unalangi na sweatpant na ukiamka unaamka ukiwa umesweat.
Eh.
Ah brother, wewe ni kuondokea unaendekea.
Ha?
Ah, wewe ni kuenda unaenda. Hata Brayo alikuwa tu hivi. Ah, Brayo alikuwa hivi. Ai! Mungu umemchukua mapema sana.
Unamaanisha Brayo marehemu mmoja?
Na brother nikuulize, unajua Brayo atakumalizanga siku mbili. Wewe ilikuwa za siku gani?
Si jana asubuhi.
Jana asubuhi.
Eh.
Ah, wewe unaenda kesho.
Ha?
Mungu amemchukua mapema, si ungeacha hata ajenge mwili ama ajenge kwao. Hakuna kitu amejenga. Ungeacha ajenge kitu moja Mungu. Na anaishi majengo na ana kitu. Woi.
Unamaanisha nakufa?
Hawe ni kuenda unaenda wewe. Wewe brother, rest in peace in advance. Acha tu nikwambie tu sasa mapema juu kesho tutakuwa na hata in fact kenye unafaa ufanye ni kunipatia pin yako ya M-Pesa.
Ati?
Nipe pin yako ya M-Pesa ndio tufanyie mazishi ya binadamu.
Nikupate pin yangu ya M-Pesa na sijakufa.
Sasa brother, unajua ni kuenda ukishaenda sasa tutapata wapi hiyo pin? Na pia unipatie namba ya mrembo wako.
Wambo.
Unishikanishe, tunajua ni kuenda sasa unataka ukienda abaki single.
Nikupatie mpaka Wambo wa ngoja, nikupatie pin ya M-Pesa, nikupatie Wambo.
Ah,
Wewe peleka huko, acha ujinga.
sasa wewe si ni marehemu mtarajiwa ndugu yangu.
Ah.
Eh?
Sasa nimekuja hapa base at least unisaidie na ka advice, wewe peleka huko.
Hiyo ndio advice naweza kupatia. Hata in fact shika dawa ya panya ukunywe ukufe haraka.
Ah, wewe kuenda huko. Wewe kaa na hizo madawa zako huko.
Ndugu yangu shika dawa ya panya.
Ah, wewe kwani wewe ni Mungu? Ah, wewe kuenda huko.
Sasa si ni kufa unakufa ndugu yangu, kubali aishe. Sasa unaenda wapi marehemu mtarajiwa? Fallen soldier, walking dead. Ai! Fallen soldier amekataa kuenda na siku yake imefika. Fallen soldier. Wakenya nao wanakuanga wagumu. Mtu siku yake ya kukufa ikifika hataki kuenda.